Ni siku ile ile tu ya leo, tupo ni Jumamosi weekend, tupo na madada zetu hapa Piskali. Piskali zimetulia, hazina shida, zimepoa kabisa. Bwana, tupo nao hapa, tuna noma, tumetulia, hatuna mbambamba kabisa. Mimi nataka kuwauliza dada zangu hapa nipo nao pisi zenyewe niziulize tofauti. Cha kwanza tutafanya kwanza drip check kuanzia juu mpaka chini imekaaje, and then tutamuuliza swali letu kubwa lilotuleta hapa kwa masista zetu hawa hapa. Bwana kameramani, naomba ukae attention tuweze kuuliza masista zetu, na tunaanza na drip check kutoka kwa masista hapa, tujue inakuwaje, wametinga kodi kali, naona wameshine, wamekuja zao beach, wamepoa safi kabisa. Bwana damu, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa uko poa?
Kama kawa. Niko poa.
Nakuona mtoto mkali. Umepoa uongo?
Ndiyo, nimepoa.
Bwana, wewe mwanangu, wewe umevalia shilingi ngapi kutoka juu mpaka chini?
Ah, mimi sijagharimu sana.
Karibu sana.
Suruali 7,000, shati 4,000, malapo 7,000.
Ndio. Kwa maximum haraka haraka
Ah, inagharimu kama tuseme kwenye 30 kidogo.
30.
Eh.
Safi kabisa. Bwana, mimi nakuona upo bichi.
Eh, niko beach.
Upo bichi umepoa, si ndio?
Eh.
Bwana, upo na rafiki yako hapa, rafiki yako hebu sogea tukufahamu basi. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Niko fresh.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, upo zako bichi umepoa nini?
Kama kawaida.
Nakuona umeshine bibie.
Ah, mbona kawaida sana.
Kwanza kwenye hapo kumeendaje hapo kama kiasi gani?
Ah, ametoa hapa 15,000.
Kwenye t-shirt hapo
Kwenye t-shirt 7,000.
7,000. Ukija kwenye suruali hapo 10, tukija kwenye down kabisa kwenyewe hapo
10,000. 6,000.
6,000. Naona umevaa ubaridi. Ubaridi fulani hivi, ubaridi umeendaje?
Ah, kama kawaida tu bei yenyewe hata sio kubwa sana.
Kweli eh? Kwa vitu nomo. Vipi kuhusu ubaridi? Samahani lakini kuna kwa ubaridi kapo sikioni mwanangu, ubaridi kameendaje hapo?
2,000 tu kaka.
2,000 eh?
Yeah.
Kwa haraka kama umetembea bei, yani umetembea kama kwenye 40 40 naye.
Nadhani inafika.
Eti eh?
Yes.
Bwana, umekuja beach kwa mwenyewe?
Ndio, nipo mwenyewe tu na rafiki yangu.
Kuna mshikaji wako?
Yeah.
Kuja na mshikaji wako beach?
Ndio.
Si ni ndugu kabisa.
Ndugu kabisa.
Eh.
Kwani mna mahusiano?
Hapana.
Umekuja beach, umekuja mwenyewe?
Eh.
Kuja kuenjoy.
Eh, napendaga kuja beach kushangaa kwa sababu yani napunguzaga stress.
Punguza stress.
Eh.
Sisi zilikujaje? Uliumizwa au vipi?
Eh, niliumizwa kwa sasa hivi yani napenda tu nije zangu beach nishangae.
Eti eh?
Yeah.
Dadangu, upande wako vipi, una mahusiano?
Mimi nina mahusiano.
Unayo?
Yes.
Kweli kabisa. Kweli?
Ndio ninayo.
Eti eh?
Eh.
Unaweza kumpigia simu?
Kumpigia simu?
Eh.
Naweza ndio.
Unaweza kumpigia simu?
Eh.
Kamwambiaje?
Mwambie tu kitu chochote.
Chochote. Unaambia bwana, mtu wako saizi upo wapi? Kwa unavokisia wewe.
Kwa navyokisia mimi yupo kazini.
Kazini. Nampenda.
Nampenda ndio.
Kwake uchomoi, unampenda nini?
Nampenda eh.
Okay, bwana, mimi sina mambo mengi, nipo na mada zangu hapa. Baada ya kufanya drip check na kuuliza kuwazingua moja mbili tatu kuhusu mahusiano na nini, mimi nakwenda kuongea, nataka niwape sasa swali langu lenyewe lililoleta kwao. Swali langu ambalo lililopo dada zangu, naomba usogee karibu na mwana ndugu yako. Swali langu mnijibu wote mkiwa pamoja, au unaweza kunijibu moja moja ambaye anaweza. Swali langu ni kwamba bichi ni nini kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili.
Ndio.
Ziwani.
Bichi kwa Kiswahili ni nini?
Kaka mimi sijui bichi kwa Kiswahili ni nini.
Hujui? Umekubali kushindwa?
Yaani mimi sijui sababu nyinyi mnielekeze, sijui bichi kwa Kiswahili ni.
Bichi kwa Kiswahili.
Eh, hivyo hivyo bichi. Siwezi kwa Kiswahili ni.
Eh? Ah. Kwani ufukwe ni nini?
Ufukwe kwa ninavyojua mimi najua labda ni sehemu ya ziwa hivi.
Ya ziwa.
Eh, ndo najua ufukwe.
Ufukweni. Unaelewa ufukweni?
Ah, kakangu swali limenishinda.
Swali limekushinda.
Eh.
Kama swali limekushinda, nataka ufanye kitu kimoja. Swali langu je kushinda unafanya hivi. Swali si limekushinda bibie? Ah, tume swali limekushinda je kushinda?
Swali limenishinda.
Swali limekushinda?
Eh, swali limenishinda.
Ah, kama swali limekushinda, fanya hivyo. Twende, swali limekushinda. Umekubali? Eti bibi na wewe vipi kuhusu swali langu?
Mimi Mi beach kwa Kiswahili sijui.
Hichi ni nini? Beach hujui Kiswahili ni kweli?
Eh. Mm.
Umekubali kushindwa?
Ndiyo, nimekubali kushindwa.
Kweli?
Ndiyo, nimekubali nimeshindwa kwa sababu sijui.
Safi kabisa. Eh bwana, mimi nawashukuru sana, mmetisha sana. Eh bwana sister, nakuombea sana kwenye mahusiano hudumu muda mrefu, bwana wako akupende bwana, asikuumize. Eh bwana, kwa hiyo bwana ulioumia usikate tamaa, wapo. Sawa? Wapo wanaopenda. Kwa si ukate tamaa. Bwana nilikuwa na masista hapa, masista wamepoa, wametisha kinoma noma, wametisha sana. Eh bwana, ni watu fulani ambao hawapendi kukaa na mambo moyoni, wamechana ukweli, reality jinsi maisha yalivyo, feeling wanazozipitia kwa sasa kuhusiana na mahusiano yao, drip check zao, wameniambia, wamenijibu swali langu, japokuwa wameshindwa, lakini wana kitu. Umenielewa? Basi fresh sister zangu, mimi sina noma na nyie. Asanteni sana. Pia msisahau kusubscribe channel yetu ya Talent TV, tupo YouTube. Umenielewa? Ukitaka kuona video yako njoo Talent TV pale YouTube, subscribe and then like na kushare kwa wana mashoga zenu, tujue tunafanyaje kuhusu kusapotiana, you know? Okay, sawa bana, ina noma. Mwe na jioni njema pande hizi hapa za beach. Japokuwa beach bwana, beach ni ufukwe. Sawa? Beach bwana ni ufukweni, umenielewa? Kwa akikuingiza mtu yote kingi mwambie wewe mwana wewe mimi nimekuotea hapo. Hapo kwenye beach hapo ni ufukweni. Umenielewa mwanangu? Haya fresh mwana. Bwana cameraman tupo naye hapa mwanangu sana kabisa. Tunamaliza interview kama hivi, tunasogea mazingira yenyewe adimu kabisa pale walipopoa watu wenye utulivu wao. Pale juu tunasogea juu kidogo tunakwenda kuongea na watu wazito. Nidheni tutamaliza interview hapo. Twenzetu cameraman.